Today I am announcing my intention to step down as First Minister and leader of my party.
Waziri kiongozi wa Scotland Nicola Sturgeon ametangaza nia yake ya kujiuzulu wadhifa huo baada ya miaka 8 uongozini, hii ikiwa ni kulingana na shirika la utangazaji la Uingereza BBC. Sturgeon anaondoka huku akiacha maswali nyuma yake, kuanzia mrithi wa kiti hicho hadi swala la uhuru wa Scotland ambalo bado halijapatiwa ufumbuzi. Mengi zaidi ni katika ripoti ya Lilian Mtono.
Kiongozi huyo wa chama cha SNP amesema katika mkutano na waandishi wa habari uliofanyika Edinburgh kwamba ataendelea kuiongoza serikali ya ugatuzi hadi pale kutakapopatikana mrithi wa nafasi hiyo. Akasema uamuzi huo hauhusiani kwa namna yoyote na masuala yaliyojitokeza hivi karibuni, bali anaochukua baada ya kujitathmini kwa muda mrefu.
I am proud to stand here as the first female and longest serving, and I am very proud of what has been.
Najivunia kusimama hapa kama mwanamke wa kwanza kuhudumu kwa muda mrefu zaidi kwenye wadhifa huu na ninajivunia kile nilichofanikisha.
However, since my very first when that time came, I have the courage to do so, even if many across the country and in my head and in my heart, I know that it is right for me, for my party.
Hata hivyo, tangu nilipoanza kazi niliamini kwamba sehemu ya kuhudumu vizuri itakuwa ni kujua wakati ambao nitamwachia mtu mwingine. Kichwani na moyoni mwangu najua kuwa wakati ni sasa, na hivyo leo natangaza nia yangu ya kujiuzulu kama waziri kiongozi na kiongozi wa chama changu.
Today I am announcing my intention to step down as First Minister and leader of my party.
Sturgeon alichaguliwa kuwa kiongozi wa chama tawala cha Scottish National SNP wakati wa kura ya maoni ya uhuru wa Scotland ya mwaka 2014. Aliapa kuendeleza kushinikiza uhuru wa Scotland huku akisimama kidete kutetea rekodi yake kuhusiana na suala hilo. Ni katika kipindi hicho pia raia wake walipiga kura ya kuendelea kuwa sehemu ya Uingereza. Scotland ni moja ya nchi nne zenye mamlaka ya ndani ambazo zinaunda taifa la Uingereza, nyingine zikiwa England, Wales na Ireland Kaskazini. Nicola Sturgeon anachukua maamuzi haya na kuacha mjadala mzito, na hasa kufuatia shinikizo la hivi karibuni dhidi yake kuhusiana na kuzorota kwa kampeni za kutaka uhuru pamoja na matamshi yake ya kuunga mkono haki za wanaoshiriki mapenzi ya jinsia moja. Duru zimeiambia BBC kwamba Sturgeon sasa amechoka baada ya kupigania suala hilo kwa karibu mwongo mmoja, huku akipinga vikali hatua ya Uingereza kujitenga na Umoja wa Ulaya. Lakini ni mwezi uliopita tu aliiambia BBC kwamba haendi kokote leo wala kesho, ikiwa ni muda mfupi baada ya waziri mkuu wa New Zealand Jacinda Ardern kutoa tangazo la kujiuzulu lililowashtua wengi. Washirika wake wa kisiasa kote nchini humo wamezungumzia hatua hiyo kwa fikra mchanganyiko. Waziri Mkuu wa Uingereza Rishi Sunak amemwagia sifa mwanamama huyo aliyemtaja kama kiongozi aliyehudumu kwa muda mrefu na kumtakia kila la heri huko aendako, huku waziri anayeshughulikia mambo ya kigeni wa Uingereza huko Scotland Alister Jack akimtaja kama mwanasiasa machachari. Waziri kiongozi wa Ireland Kaskazini Michelle O'Neill naye amemsifu Sturgeon aliyemtaja kama rafiki, akisema anaacha urithi ambao mtu yoyote katika ulingo wa siasa ama umma anaweza kujivunia.
Ni Lilian Mtono. Zaidi kufahamu undani wa kile ambacho huenda kimemshinikiza Sturgeon kuondoka madarakani, nimezungumza muda mfupi uliopita na Ahmed Rajab, mchambuzi wa siasa za kimataifa akiwa mjini London, na kwanza nimemuuliza taarifa za kujiuzulu kwa Sturgeon zimepokewa vipi na wafuatiliaji wa siasa za Uingereza.
Kwa hakika habari ambazo hakuna aliyekuwa akizitarajia zimekuja ghafla bin vu, sababu tunajua kwamba alikuwa amebanwa kwa mambo mawili matatu, lakini hakuna aliyetarajia kwamba atajiuzulu kwa namna alipojiuzulu. Na ilikuwa kama saa 4 za hapa Uingereza ambapo fununu zilianza kujitokeza kwamba huenda akajiuzulu.
Yeye mwenyewe anasema ni uamuzi uliochukua muda mrefu kuufikia, na ametaja sababu nyingine kuwa amechoka na siasa. Sababu hizi ninyi mnaofuatilia siasa za Uingereza zinaingia akilini ama mnadhani kuna kingine zaidi nyuma ya pazia kilichomfanya aondoke?
Bila shaka kuna shinikizo nyingi ambazo zimejitokeza. Kwa mfano, yeye amekuwa sana akipigania Uskochi ipate uhuru kutoka kwa serikali ya Uingereza, na hilo hakufanikiwa bado kulitimiza. Lakini mwenyewe anasema no, sio hilo tu. Mwenyewe anasema kwamba amechoka. Siasa ni katili wanavyosema, hazina huruma, hasa katika ngazi yake akiwa kiongozi, waziri kiongozi kwa muda wa takriban miaka 8, imekuwa na changamoto kubwa katika mambo ya kimaisha, mambo ya ya kiafya, mambo ya uchofu na mambo kama hayo.
Umetaja hapo kuwa huyu mwanasiasa Sturgeon anafahamika tangu alipochukua madaraka ya kuwa waziri kiongozi kama mpiga upato mkubwa wa uhuru wa Scotland. Kuondoka kwake hivi ghafla kunaziweka wapi harakati za Scotland kudai uhuru?
Nafikiri harakati hizo zitaendelea kwa sababu sio pekee yake ambaye amekuwa akipigia upatu au akipigia debe Uskochi au Scotland iwe huru, lakini kuna wengine pia na wote wamekuwa na msimamo mmoja, hasa katika chama chake cha SNP wa kutaka wajitoe kutoka Uingereza.
Lakini hakuna hisia kuwa Bibi Sturgeon amekimbia vita ama uwanja wa mapambano, kwa sababu uamuzi wake ameuchukua ikiwa ni wiki kadhaa tu, utakumbuka, tangu mahakama ya juu ya Uingereza ilipotoa uamuzi unaopiga marufuku bunge la Scotland lisianzishe mchakato wa kura ya pili ya maoni ya kudai uhuru wa Scotland bila ridhaa ya serikali mjini London.
Ndiyo, kweli kumetokea hilo, lakini vile vile sidhani kwamba unaweza kutafsiri kwamba kujiuzulu kwake kwamba amekimbia medani ya mapambano. Nafikiri kuna haja wakati mwingine wa kumsikiliza mtu anachosema na kukubali kile anachokisema kwamba akachoka, na kwa sababu si jambo geni kwa mtu kuchoka. Na huyu Bibi Sturgeon amekuwa kiongozi kwa muda wa miaka 8, lakini vile vile amekuwa mwanasiasa tangu akiwa na umri wa miaka 16, na wakati wote amekuwa katika harakati za kupigania uhuru wa Scotland. Kwa hivyo si kazi ndogo katika harakati hizo kwa muda wote huo.
Ni Ahmed Rajab, mchambuzi wa siasa za kimataifa, kama nilivyozungumza naye muda mfupi uliopita.
Today I am announcing my intention to step down as First Minister and leader of my party. I have asked the National Secretary of the SNP to begin the process of electing a new party leader, and I will remain in office until my successor is elected. Since my very first moments in the job, I have believed that part of serving well would be to know, almost instinctively, when the time is right to make way for someone else. And when that time came, to have the courage to do so, even if to many across the country and in my party it might feel too soon. In my head and in my heart, I know that time is now. Today I am announcing my intention to step down as First Minister and leader of my party. I have asked the National Secretary of the SNP to begin the process of electing a new party leader, and I will remain in office until my successor is elected. Since my very first moments